So tuna habari hapa ambazo zimetoka kwa Rose Ndauka ambaye ni mmoja wa bonga moja la msanii pale nchini Tanzania, ambapo ameweza kuzungumza yake ya ndani kutokana na ule mswala mzima wa kupiga kura ambao unaendelea ama unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi huno wa Oktoba ndani ya nchi ya Tanzania hapa. So Rose Ndauka hichi ndicho alichokisema, maneno mawili ama statement mbili alizoweza kuzitoa, ambapo alikuwa anakashifu wasanii wenzake na bado vile vile pia na baadhi ya Watanzania, alafu pamoja akawa anaelekeza ama anaongea kile ambacho yeye yataka ama yonelea ni sahihi, kinapaswa kifanyike ndani ya nchi ya Tanzania ili amani irudi na kila mtu akuwe na uhuru wa kuzungumza yale yoyote anayotaka kuzungumza, endapo yeye ni Chama cha Mapinduzi ama chama cha Chadema ama chama chochote kile ambacho kina mgombea wa urais ndani ya Tanzania. So hichi ndicho alichokiongea hapa, nitamnukuu ama nitasoma kile alichokiandika kwenye mtandao wake wa Instagram. Rose Ree anasema, kila nikiingia mtandaoni nikikutana na nyimbo wanazoimba wasanii wenzangu za mapenzi nashtuka sana. Kuwapa Watanzania nyimbo za mapenzi wakati kama huu ni kama mtoto akilia ana kiu, alafu unamnywesha pombe alewe eti akate kiu alale ili asikusumbue tena. Naumia mpaka najishtukizia kuitwa msanii wa Tanzania. Ni kwamba hamuelewi, hamuoni, mmekuwa viziwi au mmeamua tu kujizima data. Ni hivi kila kinachoamuliwa kwenye taifa hili kinatuhusu wote. Kila kinachoamuliwa kwenye taifa hili kinatuhusu sisi wote, na msipokionja nyinyi basi watakuja kionja watoto wenu. Amkeni wa Tanzania, amkeni wasanii wa Tanzania. Na akaendelea hapa chini kwenye caption ambapo alikuja akasema hivi, wasanii wengi wanaangalia matumbo yao, wengine uongo, wengine uoga, uoga mwingi, mwisho umekuwa ujinga. Mungu tusimamie. Nitarejelea, wasanii wengi wanaangalia matumbo yao, wengine ni waoga, wengine wanauoga mwingi, mwisho umekuwa ujinga. Mungu tusimamie. Hicho ndicho cha kwanza alichokiongelelea, ambapo cha pili alikuja hapo akaja akaweka picha ya Tundu Lissu, ambapo Tundu Lissu ameonekana akiwa kwenye koti hapa, ambapo amezungukwa na baadhi ya mapolisi ama askari gereza, ambapo alikuwa amenyosha mkono ishara ya kuonyesha kwamba bado mapambano. Alafu Rose Ndauka akashuka hapa akaja akasema hivi, huyu jamaa ndiyo mpinzani wa kweli, yani akimaanisha Tundu Lissu ya kwamba yeye ndio peke yake ambaye ndio mpinzani wa ukweli wa Mama Samia Suluhu Hassan. Akaendelea akasema atolewe tu ili tupewe tume huru, kisha Watanzania tuamue hii kesi. Hapo siasa imeanza kuwa tamu. Yani akimaanisha kwamba atolewe, akuwe release tu kutoka kwenye kile kizimba ili awe huru naye pia, alafu Watanzania wapewe tume huru ya kupiga kura. Hapo siasa imeanza kuwa tamu na Watanzania wachague lile ambalo litakuwa ni chaguo lao sahihi. So ladies and gentlemen, nikwambie tu ya kwamba baada ya kwamba nimepitia hizi nukuu mbili zake huyu Rose Ndauka, nimeshtukizia kwamba amegain followers wengi sana, ama amegain watu wengi sana ambao wamemfuatilia na kumsifia na kumwambia kwamba yeye ndio msanii wa kike bora Tanzania ambaye anaona mbele na anatakia mazuri watu kutoka Tanzania hapa. Kiukweli kabisa utaona ni wasanii kidogo wachache sana ambao wako na majina tajwa ndani ya nchi ya Tanzania hapa, ambapo wengi wao wanaegemea upande wa upinzani. Ni wasanii wachache kidogo sana ambao wanaegemea upande wa upinzani, sorry. Utapata wale wasanii ambao wako na majina makubwa makubwa kama kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Mbosso, name them, kina Marioo, name them all, kina anaitwa nani mwingine Harmonize, wataje wale wasanii wote wakubwa wakubwa ambao wako ndani ya Tanzania ambao wako na majina na wako na ushawishi mkubwa sana, kina Baba Levo, hao wote wataje, kina Mwijaku, utapata wote ni wasanii ama wote ni wamejikita kwenye kile chama cha uongozi ambao kiko madarakani sahihi, Chama cha Mapinduzi, na hawaambiliki wala hawasemezeki. Chochote kile ambacho rais atasema hao kwao ni yes. Hakuna kitu ambacho hata kimoja Akipinga, at least mwananchi naye pia aone ya kwamba kweli huyu ni msanii wangu, amekubaliana na hichi na hichi na hichi, lakini vile vile pia amepingana na hichi na hichi na hichi kwa sababu zake na hii na hii na hii. Siku zote mimi wanasema kwamba tusikuwe watu tu wa kwamba tunakuja kwenye mitandao na kuona mtu fulani amesifiwa ama mtu fulani amekashifiwa, tuje tu kwa mipango ya kwamba huyu amesifia Tundu Lissu, twendeni tukamtandike fimbo kwa kumtukana kwenye peji yake, itakuwa si sahihi. Ama huyu amemsifia Mama Suluhu Hassan Samia, rais wa Tanzania, twendeni tukamtukane kwa sababu sisi ni watu wa Tundu Lissu, nadhani itakuwa si sahihi. Lakini enda pale kwenye ile page, mchambe ama mtukane kwa matusi ambayo hayatamfanya ye aumie, ama kwa matusi ambayo yatakuwa yameendana na muktadha zako ambazo utakuwa umemwambia kwamba amka ama amsha akili yako, hichi unachokiongea sio sahihi, sahihi inafaa kuwa hivi na hivi na hivi, ama ukisema hapa na hapa na hapa hivi utakuwa umeongea kitu ambacho ni sahihi. Lakini si kwenda kuanza kumtukana mwenzako hapo matusi, unamtukania mamake, babake, unamtukana yeye mwenyewe, unamfanya hana maana, unamfanya si binadamu. Tukumbuke ya kwamba sote tumeumbwa na sote tuko chini ya jua hapa. Hakuna ambaye ako juu ya jua na hakuna ambaye ako juu ya Mwenyezi Mungu. Sote tuko chini ya Mwenyezi Mungu na sote siku moja tutakufa na sote siku moja tutaacha hino dunia vile vile ambayo ipo. Yale ambayo tunang'ang'ania, yale ambayo tunapigania, wale ambao tunawapigania, wale ambao wanatufanya sisi hatulali usiku kutwa kwa minajili yao, tukumbuke hao watatoka na sisi tutatoka. Na hata labda kushangaza ya kwamba yule ambaye anakufanya wewe unatukana mwenzako kwa sababu umemwona akisifiwa, he doesn't even care about you and she doesn't even care about you. Hajali kabisa kwamba wewe kuna mtu ambaye anaitwa mtu fulani na fulani ambaye ananitetea kwenye mitandao fulani huko. They don't care na hawajali, wanakula vizuri na familia zao and they don't care. But again, tukiangalia kile ambacho amekiandika Rose Ndauka hapa ni kitu ambacho ni sahihi, ni kitu ambacho ni cha ukweli, ni kitu ambacho kiko wazi. Si kwa sababu ati nampendelea Mama Samia ama nampendelea Tundu Lissu, ni kwa sababu ya kuongea kule ukweli ambao upo hapa. Free Tundu Lissu, free demokrasia. Hichi ndicho ambacho amekiongea hapa Rose Ndauka, ambaye hashtag yake ameiweka kwamba free Tundu Lissu, mwachilieni Tundu Lissu, free demokrasia, tupeni uhuru. Basi that's easy as that. Ambacho alichokuwa akikisisitiza hapa ni kwamba Tundu Lissu ameshikwa na ndio mgombea mkubwa wa chama cha Chadema, ndio mgombea mkubwa wa chama ambacho ni chama ambacho kina wafuasi wengi pia, hata kama wengi wake haufiki ule wingi wa Chama cha Mapinduzi, lakini tukumbuke ya kwamba chama cha pili ndani ya Tanzania ambacho kiko na wafuasi wengi ni chama cha Chadema, ambapo yule ambaye ni kiongozi wao ni Tundu Lissu. Sasa kama Tundu Lissu yuko ndani na serikali iko na uwezo mapawa zote za kwamba leo zinaweza zikamwachilia Tundu Lissu akawa huru, na baada ya kwamba Tundu Lissu ameachiliwa kuwa huru, Watanzania wale wote ambao wakimtukana mama na kusema kwamba mama ndo anazuia uhuru wa Tanzania watakuwa hawana mdomo, watakuwa hawana usemi. Tundu Lissu atakuwa huru, Tundu Lissu atakuwa ako na sei sasa ya kuingia barabarani, naye pia ya kutangaza msimamo wake na kusema ni kipi ambacho anakitaka, ni kipi ambacho yeye anataka kifanyike ndio uchaguzi uendelee, na sio eti yeye aseme kauli yake ikuwe ya mwisho. Ni Watanzania kwa pamoja waamue, wakuje kwa pamoja seme ni kweli kabisa ya kwamba uchaguzi uko tarehe 29, lakini tunaonelea ya kwamba tume huru haina uhuru wowote, ama hino tume ya uchaguzi ambayo tumeipa amani yetu, hatuna imani yao. So tuna suggest ya kwamba hichi na kile na kile kikigeuzwa, basi tutakuwa na uhuru na tutakuwa tuna amani na tutakuwa tuna ile faith, amani na hii tume huru. Twendeni kwa uchaguzi. Tushachagua, tuchague yule ambaye ni kiongozi wetu. Tukiamua kumweka Mama Samia, tukumbuke ya kwamba kumweka Mama Samia pale sio kumregesha, bali ni kwa ni mweke, kwa sababu sasa Mama Samia ndio mara ya kwanza anapigiwa kura. So it's either Tanzania tuamue tunamregesha Mama Samia, tunamweka Mama Samia, sorry, hatumregeshi kwa sababu hatujamchagua. So tunamweka Mama Samia akuwe kiongozi wetu, ama tuseme kwamba Mama Samia yeye tumekuchoka, hii ndio miaka mitatu iliyotuongoza hatujafurahia, kwa sababu ni kama it is as if, yani nikambe kama kuna mtu nyuma yako ambaye anakucontrol. So mama wewe pumzika, acha Tumweke huyu, tunampenda huyu ambaye ametuambia tulime bangi, tunampenda huyu ambaye ametuambia yeye atatufanyia hivi na hivi, ama tunampenda huyu hivyo. It's either Tundu Lissu, it's either another person from another party, ama it's either Mama Samia aendelee kuwa rais wa nchi ya Tanzania, simple as that. Lakini huyu jamaa aachiliwe, ule uoga uoga ambao utakuwa uko pale baina usikuwepo tena. Leo nimeamua kuongea kwa sababu yapo mambo ambayo yamenifanya niongee. Moja yapo ni zile comment ambazo nimezisoma kwenye huno mtandao wa Rose Ndauka ambao sasa hino information yake iko na takriban maoni 400,000, ambapo watu wamekuja wamechangia kwa nguvu sana na kuongelelea yale yao ya moyoni kuhusiana na mpango mzima huno wa uchaguzi ambao umekaribia sana sana, ambapo leo tuko tarehe 2, ukitoa 29 utapata tarehe 27 ama siku 27 ambazo ni takriban siku 25 za maandalizi ambapo wanaelekea ama tunaelekea kumchagua yule ambaye atakuwa rais wetu mpya hapa nchini Tanzania. So ladies and gentlemen, tukumbuke kwamba uhuru wa kuangazia hizi habari umekuwa very limited in a way that sasa kupata hizi habari zote kwa kina na kwa ujumla na kwa nguvu inakuwa si rahisi tena, kwa sababu hata vile vyombo vya taifa hapa nchini Tanzania pia habari kama hizi itakuwa ngumu kuzipeperusha kwa minaji, kwa sababu ya zile restrictions ambazo zimewekwa na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala. So ukionana ama ukipatana na video kama hii, jaribu juu chini uweze kuisambaza kwa mwingine na mwenzako, awe ni wa chama cha Chadema ama awe ni wa Chama cha Mapinduzi, aweze kupatana na hiyo, aone ule ukweli halisi ambao upo, na kama ameona hakuna ukweli, basi atuwekee maoni yake kwenye comment section hapo, pasi kutumia matusi, atuambie yeye maoni yake ni yepi baada ya kwamba ameona hichi kimeongelelewa. So it is what it is, ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys, till next time.